Idara ya uhamiaji jijini Dar es Salaam imewatia mbaroni raia wanne wa Nigeria ambao wanadaiwa kuwa vinara wa mtandao wa wizi kupitia mitandao ya simu katika mabenki, ATM pamoja na simu za mkononi. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Raia hao wa Nigeria walikuwa wakiishi mtaa wa Sinza Kivulini, ambapo walipanga katika nyumba moja huku wakiwa na simu za mikononi zipatazo 30, laini 564 za simu za mikononi zikiwemo laini 234 za mitandao ya Vodacom, Tigo, Airtel na Zantel, wakati laini nyingine 366 kutoka mitandao ya simu kutoka nchi mbalimbali. Vitu vingine vilivyokutwa katika nyumba hiyo ni pamoja na kompyuta aina ya laptop 5 ambazo zimeonyesha kutumika kufanyia miamala mbalimbali ya utoaji fedha katika mabenki na simu, nyaraka mbalimbali za malipo kupitia mabenki ya ndani na nje ya nchi. Raia hao waliotiwa mbaroni ni pamoja na Osagie John Iyamu, Michael Onoga Okide, Endurance Oziege Agahoa pamoja na Frank Jeffrey Agahoa ambao nyaraka zao zinaonyesha ni wahitimu wa fani mbalimbali ikiwemo teknohama katika vyuo vikuu nchini Nigeria. Afisa upelelezi wa idara ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam Peter Bari amesema watuhumiwa hao wametiwa mbaroni baada ya kupata taarifa kutoka kwa raia wema.
Yale yote yaliyokuwa yanaelezwa tumeyakuta ni kweli. Tumewakuta raia watatu wa Nigeria. Raia hawa pamoja na kuwepo hapa watatu, tumekamata pasipoti 4. Na katika zile pasipoti ina maana kuna mmoja ambaye naye yupo anaaminika yuko hapa nchini, lakini hakuwepo katika nyumba hii kwa sasa.
Baadhi ya majirani wanaoishi katika mtaa huo wamesema walikuwa wakiwatilia mashaka raia hao kutokana na mwenendo wao ambao wamedai ulikuwa tofauti na watu wengine.
Na wamekuwa wakisumbua watu especially wakati wa usiku, wanakuja na wanawake ni malaya. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanaamini kwamba wameshindwa kuelewana na malipo, kwa wale wanawake wanapiga kelele, tunatoka majirani, tunakuja tunagonga geti, bwana acheni kelele, wanakaa wanatulia.
Nilichokuwa nashangaa, watu tangia asubuhi mpaka jioni wanalala. Sijui wanafanya kazi gani? Wakazi wageni wengi, mageti usiku kucha yanagongwa, watu wanaokuja hapa waajabu ajabu. Sasa tunashinda tunashangaa ni kitu gani kinachofanyika humu ndani.
Lakini ninapowaona dukani, anaponunua kitu hapo dukani, wanatishia, wanaongea Kiingereza wala Kiswahili hawataki. Alafu ni watu mababe babe sana.
Ni wiki chache tu ambapo raia mmoja wa Nigeria alikamatwa katika eneo hili hili la Sinza ambako alikuwa anatengeneza noti bandia. Na leo hii katika eneo hili raia watatu wa Nigeria wamekamatwa na laini lukuki za simu pamoja na simu na kompyuta ambako walikuwa wanatumia kwa wizi wa mtandao. Nikiripoti kutoka hapa Sinza jijini Dar es Salaam, ni mimi Hamisi Suleiman.